Samson. Kaka Donat.
Kaka Donat hayupo.
Hayupo.
Kaka, mbona unatembea sana?
Ameenda wapi kaka Donat?
Kaka amesafiri.
Amesafiri?
Ndio amesafiri. Kwani?
Ah, kaka Donat mbona anatembea bila mpango? Mbona kwa nini hajanitaarifu?
Hapana, wewe ndio unatembea bila mpango. Kaka yeye amekutafuta kwanza asubuhi akuage. Lakini wewe hujatulia, mkubwa wangu hujatulia.
Lakini kaka sasa atakuwa ameharibu. Kwani mimi niliwaambia nini? Hapo anaenda bila kunijulisha.
Ah. Kaka ameenda mjini, ameenda kuongeza likizo yake.
Poa, tuachane. Ah. Sawa sawa, tuachane na hilo.
Unajua yeye ni mfanyakazi?
Nilipotoka kuna binti ambaye amekuja kuniulizia.
Binti?
Hakuna msichana yote ambaye amefika kuja kuniuliza.
Odi.
Ah, mimi sijamuona.
Odi.
Sijamuona, lakini kaka tulia.
Ah, karibu.
Asante.
Ah.
Karibu.
Asante.
Danitria. Karibu, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Sasa hizi.
Karibu mgeni. Habari?
Nzuri.
Leta kiti, leta kiti.
Okay.
Habari za nyumbani?
Nzuri za kwako.
Baba jambo.
Jambo kabisa, sijui nyinyi.
Si hatujambo, nilifikiri labda utachelewa kufika, ila bora umefika.
Karibu.
Ah, karibu. Karibu, karibu.
Karibu kiti.
Samson, leta kiti.
Za huko?
Nzuri za.
Ni safi kidogo.
Karibu, karibu sana. Nafikiri labda utachelewa kufika ila bora umefika.
Asante. Hamna, mimi nilijipanga asubuhi mapema sana.
Ah. Ah.
Za huko?
Ila
Zako nzuri shemu.
Okay.
kuna changamoto moja. Kaka ametoka kidogo, ameelekea mjini, ila hatokawa atarudi jioni ya leo.
Sasa hivyo ndo umefanyaje lakini Salehe?
Danitria, sikiliza. Sio kama nimepanga mimi. Ila taarifa kaka anayo, ameondoka bila kunitaarifu, ila hatokawa kesho atakuwa yuko hapa.
Hamna bwana, mimi umeshaniuzi kila siku kesho, kila siku kesho.
Hapana Danitria, sikiliza.
Hamna, hapana, hapana.
Hamna.
Hapana, sitaki Salehe.
Sikia basi, kaka ana taarifa.
Shaniuzi.
Ameondoka tu bila kuniaga, ila taarifa anayo. Naomba usichukie. Naomba usichukie. Atakuwa amerudi kesho.
Hamna.
Samson, huyu hapa anaitwa Danitria, ni mchumba wangu kama nilivyokuambia, ila sema kaka ameondoka bila kunitaarifu. Na Danitria, huyu hapa ni Samsoni, ni mdogo wangu na ndo wa mwisho mwetu.
Nashukuru kumfahamu.
Kwa hiyo ukimuona mpe heshima zake Samsoni, ukimuona Danitria mheshimu kama shemeji yako, sawa?
Haina shida.
Sisi tunaweza tukatoka kidogo.
Twende, hamna tatizo.
Aya, nakuja namtoa kidogo, nafika center hapo.
Okay.
Ah, kweli.
Asante, karibu tena.
Ah, sawa.
Okay. Sasa kaka, nitakuomba tu dakika moja tu. Nikuone dakika hii moja tu.
Sasa hivi au?
Msindikize tu afu urudi usikawie.
Hapo wanakuja.
Sasa hivi nina ujumbe wako.
Haya, sawa sawa. Haya. Center tukapate soda.
Kaka ndio hivyo ukumbuke, yani usikawie kaka.
Ah, usijali nakuja.
Okay.
Nimerudi.
Bora umerudi. Kaka.
Oh.
Hivi huyu ndio mwanamke?
Nini?
Huyu ndio mwanamke wa kuoa? Hivi mjini hakuna wanawake wazuri na warembo hadi ujichanganye kwa huyu mwanamke?
Samson, unajua nakushangaa sana. Yaani nakushangaa. Kwa wewe unataka kila kitu ambacho mimi nikifanye unichagulie wewe.
Kaka, sikiliza.
Mpaka swala la mwanamke.
Kaka sikiliza. Mtu aga anapeleleza kwanza, unamsikia huyu mwanamke ana hali gani, ana sifa gani? Huyu mwanamke ni mtoto wa Mzee Musa. Huyu mzee ndio mtoto wa Mzee Musa.
Sasa hata kama ni mtoto wa mzee Musa, kuna tatizo gani?
Kwa nini aolewe hapa?
Kwa nini aolewe hapa? Mbona sikuelewi Samsoni?
Familia ya Mzee Musa wote ni wachawi. Huyu ni mchawi huyu mwanamke.
Alafu sikiliza Samsoni, naomba.
Yule mwanamke hataingia hapa.
Alafu unajua mdogo wangu nakushangaa sana. Nakushangaa sana, nashindwa kuelewa. Kwa wewe unataka unichagulie mimi mwanamke atakayemuoa? Kama unataka wanawake wa mjini, kaoe mjini. Huwezi ukanichagulia mimi mwanamke wa kuoa.
Hata kama ni hapa hapa, lakini kwanza unachagua, sio huyo. Ah, hapana kaka.
Ishia hapo hapo. Alafu nikwambie, usiniingilie katika uamuzi wangu. Wewe ni mdogo wangu, tena unatakiwa uniheshimu. Na hiyo mwanzo na mwisho, sitaki nisikie tena.
Na okay. Ah, na sisi shemeji yangu. Na tena siku nyingine usimwambie eti kwamba mimi Samsoni nitamuita yeye shemeji.
Kivyako vyako utajijua. Nishasema full stop. Danitria nampenda.
Pale ile sio kule, si ndio pale ile. Eh. Ya, pamoja na hizi ni ndio mali ambayo baba ametuachia. Kwa hivyo vyote hapa ni vya kwetu. Kwa hiyo unaona wa ng'ombe, nataka hata siku ya sherehe yetu ya harusi watu wale nyama vya kutosha. Yaani watu wariziki wafurahi kabisa.
Kweli eh?
Eh.
Wow.
Kwa hiyo nataka hapo utatoka na utachukua ng'ombe ngapi? Tatu zitakutosha. Ah, twende tena ukarudi dukani kuchukua zingine tatu, sawa?
Ile pale ni kavimba tumbo.
Ah, yule pale ana mimba. Yule pale ana mimba yule. Ndio maana unaona ile tumbo limevimba vile.
Ah, mimba.
Eh.
Sasa baby. Sasa kama mnyama anabeba mimba na sisi lini?
Ah, Danitria mpenzi wangu. Naomba usijali. Swala la mimba hivi karibuni tutafunga harusi. Kwa hiyo tukifunga harusi kila kitu kitakuwa sawa na utapata mimba, sawa?
Nashukuru.
Haya, tunaweza tukarudi nyumbani.
Ah,
Nafikiri muda umeondoka. Haya.
Ah, hawa
Karibu. Karibu nyumbani. Ah, wow.
oh,
Shikamoo kaka.
maraba.
Da, upo busy sana hata salamu unataka kushinda kusikia.
Oh, maraba.
Subiri ilete viti.
Ah, karibuni.
asante.
Habari za huko?
Nzuri.
Karibu, mchukulie nani?
Ah, Danitria.
Mchukulie kiti.
Karibu kaka.
Mchukulie.
Habari za mida?
Mambo yako sawa? Mambo yako sawa, sema tu ripoti hizi. Japokuwa nipo likizo, lakini wananitumia data ili nizicombine alafu na send kwa boss.
Ah.
Eh,
Habari za hapa kwetu?
Haya kaka.
ni nzuri, labda za huko tu.
Okay.
Karibuni sana.
Kaka.
Naam,
Ah, mimi nafikiri kwamba nataka leo iwe siku yangu ya furaha.
ndio.
Kwangu hata na kwako pia. Maana siwezi nikafanya jambo bila kushirikisha kama mkubwa wetu hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Unajua wewe ndio umebaki kwenye nafasi ya marehemu baba. Na swala kubwa ambalo nilitaka, nahitaji ushirikiano wako na baraka zako katika swala langu la uhusiano mimi na Danitria. Kama nilivyokuambia, muda sio mrefu nahitaji awe mke wangu. Kwa hiyo nachohitaji zaidi sana ni support yako na baraka zako.
Subiri. Baraka yangu.
Ndio.
Salehe, mimi nakushukuru sana kwa kuniweka kama baba na kunipa huo wadhifa, lakini nitakuuliza swali. Hivi unahakikisha ni kweli unampenda Danitria?
Kaka, ndio Danitria nampenda. Nampenda sana. Nampenda Danitria.
Danitria, unampenda Salehe
Nampenda sana.
kabisa? Sawa, ngoja nitakupa baraka. Msubiri dakika moja tu.
Nitakuwa nimekosea kufanya hivyo.
Hamna.
Naambia kama nimekosea au hujafurahia uniambie.
Sawa sawa.
Sana.
Salehe, chukua pete hii. Danitria, chukua pete. Salehe mvishe Danitria, Danitria mvishe Salehe. Hiyo ndo baraka tosha ambayo mimi
Ah, wow.
mvishe kabisa, nione. Asante. Yes, asante sana, umenifurahisha. Asante sana. Asante sana, asante sana dogo zangu, nawashukuru sana.
Kaka, asante ya nini? Kaka, asante ya nini? Hii ndo asante hii. Hii ndo asante hii.
Ah, wamevishana pete, nafurahi sana. Karibu, njoo uone.
Kaka, sasa ukubwa uko wapi? Huyu ni mwanamke kusema asante kabisa na makofi napiga na wapa hongera kaka.
Samson, eh?
Wewe mwanamke toka nje.
Wewe Samson, Mimi nimemkaribisha hapa kwangu, wewe unamwambia atoke nje. Wewe ni nani hapa wa kuniamlia maamuzi yoyote unataka wewe? Eh?
Hivi kaka, unashindwa kuelewa tu kwamba baba alikataa kabisa, hata kama ni marehemu, aliacha nakataa kwamba huyu mwanamke hapaswi kuwa hapa.
Huwezi kujua nitaongea neno gani sehemu gani wewe Samson. Unaniaibisha mbele za watu wewe. Eh? Mbona unakuwa sana?
Ah, sitaki kusema na wewe. Wewe usijibu kabisa. Wewe usijibu.
Samson, tuheshimiane, tuheshimiane.
Wewe na nani?
Wewe na nani? Hivi kaka Donat, hivi Samson ana kichaa kichwani?
Yaani kulikoni kujali uhusia wa baba, kumpa baba heshima yake, mnashindwa kumpa baba heshima. Sawa? Hatimaye mtoto.
Samson, naomba tulie. Samson, naomba tulia kabisa. Tulia. Mimi nasema unaenda shule unasoma lakini kichwa maji bumbafu tu. Eh?
Sasa nasema, tena nasema, tena nasema, huyu mwanamke hata kaa humu ndani.
Eh?
Mimi naushakwambia. Kaka, yaani unaweza kusupport kabisa. Unaweza kusupport ujinga wewe. Laiti baba angekuwa yupo hai, wewe angejutia wewe kuzaliwa wa kwanza.
Unaona ujinga wa Samson. Dharau gani anatuonesha?
Mwache, mwache. Nitamrekebisha mimi, nitamrekebisha.
Ah, umeshaleta kiti?
Kaa hapo. Sasa unajua wana, kila muda na kila mahali unatakiwa kukabiliana na kila jambo. Sawa? Hautakiwi kuumia sana au uchukue muda mwingi kwa ajili ya kuweza kuhusiana na tukio.
Sasa bwana, mimi nimechoka. Kama jinsi nilivyokuambia tena baada ya ile siku, kama ilikuwa ni siku gani, nikakwambia bana nyumbani kuna shida. Sasa hii ndio shida kubwa.
Ipi tena lakini Samsoni?
Kaka Donat amesha support mara 100 yule mtoto Danitria kuolewa na kaka Salehe. Vitu ambavyo ni tofauti tofauti sana, hata kama baba yetu ameshafariki, lakini ule utaratibu si tunaofuata. Hebu hivi ameacha mfano jinsi tutakavyogawa zile pesa. Sasa kwa nini tusiharibu ule mpango? Kwani wao wanathamini tu vitu vyao kuliko ni kuthamini tu kwamba mzee alikuwa na maana fulani. Yaani hadi hapa nimeishiwa kwa sababu mimi sihitaji pesa, nahitaji kwanza utekelezaji wa sheria na kanuni ambazo baba alituachia. Sasa wakubwa zangu,
Okay, Samsoni.
baba amejutia kweli. Baba angekuwepo angejutia.
Samahani sana. Nimekuelewa. Hivi labda mimi nikuulize swali. Yaani kipi unachokifikiri kifanyike ili kwamba uweze kuridhika?
Mimi sina. Mimi sina.
Sawa. Sasa kuna swala, unajua Samsoni, kama kaka yako yuko vile, sawa? Ni kwa sababu hujafanya jambo la maana.
Kwa hiyo unanisaidiaje?
Nina idea kama mbili hivi. Ya kwanza, Samsoni unatakiwa uoe.
Kuoa?
Kabisa. Sababu ikiwa umeoa,
Sikiliza, sikiliza. Hapa tukuja kuoa. Unajua tumekuja tu kwenye maombolezo na muda wa siku turudi mjini. Kuna vitu vingi sana mjini.
Samsoni, laiti wangejua hilo, kwa nini wangesupport hiyo ndoa? Lakini uwe muelewa, sawa? Uwe uoe. Vile vizingizio ambavyo kakako anavitoa hivyo, sawa? Vitakuwa vimekomea hapo. Uoe.
Okay, hiyo nikubali kwa sababu kaka nataka mtu ambaye atasaidia zile kazi kupika nini. Sasa mimi nikitangulia kuoa kabla ya kaka hajamchukua kaka, yani yule Danitria hatafika pale.
Okay. Swala la pili, ili ndo, yani hii ndo ngoma sasa. Inatakiwa isukwe, itoe mlio mzuri sana, sawa?
Ngoma gani?
Unatakiwa kama ulivyo wewe uende kwao na Danitria, ikiwezekana umpige babake. Maana unajua ni swala ngumu, tena ni jambo ngumu mko kwenda ukweni kwake na kuacha amempiga babake mko. Sidhani kama kuna mtu anaweza kalalisha hiyo ndoa. Sidhani. Kama ni binadamu na anayefikiri mbele.
Kumpiga?
Ya. Wewe zusha mada yote ile utakaizusha, hatimaye kila atakachokujibu hacha umempiga afu uondoke.
Na kweli hicho kinaweza kikawa ni kizingizio kikubwa. Kwa hiyo ngoja mimi nianze na hii hatua ya mwisho.
Okay.
Alafu mwingine baadaye. Umeniambia vizuri, umeniambia vizuri.
Samson, okay.
Hongera sana.
Mbona unaenda sasa?
Ngoja niende.
Sasa hivi?
Sitapoteza muda. Mimi sitaki yule mtoto wa kike afike pale nyumbani.
Basi poa.
Nitakwambia matokeo baadaye.
Poa hata kwenye Simba.
Hodi. Hodi.
Karibu mwanangu, karibu. Karibu baba. Karibu. Karibu.
Mzee, ndio hali yako hii?
Hali gani baba?
Ha?
Hali gani?
Mzee, hivi kweli unamfunza mtoto wako wewe?
Mwanangu nimfunza. Mimi namfunza vizuri sana.
Na kama ni vizuri, kwa nini sasa wewe unataka tu mtoto wako aolewe kwenye familia yetu?
Heshima. Mimi nataka mimi. Anapendwa.
Wewe ndio unataka mzee.
Kaka yako anahitaji amwoe mwanangu.
Sasa sikiliza. Mkataze mtoto wako kuolewa kwenye familia yetu.
Mimi nimkataze?
Ya, wewe mkataze.
Nenda waambie mkuu wako aache kuja hapa nyumbani kwangu. Mimi siwezi kataza mwanangu, wanapendana. Wewe una adabu wewe. Huyo ni kaka yako unajua.
Sikiliza. Sikiliza. Mimi ni mwanaume, sawa?
Ah.
Mimi usiniletee ya kuleta.
Wewe ni mwanaume.
Unajua kama wewe mzee, wewe ni mzee mbaya sana wewe.
Mwanangu, kidole hiko kinanionyesha mimi. Hata baba yako alikuwa ananiheshimu. Wewe kweli hauna akili. Wakubwa zako wastaarabu.
Inaonekana kwamba wewe
Mimi ni kweli, ngoja nikueleze, mimi namzidi hata baba yako. Ninamzidi baba yako. Wewe katoto kachanga kaleo unakuja kunifokea mimi. Vitu vingi mimi najua, elimu ni kubwa.
una elimu kubwa.
Ndiyo ipo.
Una elimu kubwa ya kijinga. Sasa sikiliza, mtoto wako akiolewa kwenye familia yetu nitamuua.
Nakukanya. Sikia, nakukanya mimi. Hiyo neno rudisha kwenye mdomo wako. Mimi naweza nikakasirika kabisa.
Mimi nataka sika mzee.
Wewe mtoto wewe.
Kumbe nijue.
Nitakulaani mimi.
Salamu yani.
Laana ninayo, unaweza kulaani. Mimi naona tu basi. Yo wakubwa wako wananiheshimu, wananiita baba mkwe.
Ama zako ama zangu.
Eh? Watoto wa siku hizi
Mimi hapo wewe si baba yangu mkwe. Uko baba yake mkwe ya kaka na kaka Donat. Sio mimi. Unacheka tu.
ni hatari.
Naweza kukuzaba kibao sasa hivi wewe.
Usikuwa nafahamu kama unatumia hiyo sigara. Tena naona inatumia chooni.
Wewe pia wewe.
Wewe utapata laana.
Kumbe unifahamu.
Kweli kabisa.
Mimi nipata laana.
Hali ya leo nzuri.
Ah, wow. Baby. Baby. Mambo.
Nani bebi wako?
Uko salama?
Nani bebi wako? Kwanza umefuata nini hapa kwetu? Umefuata nini hapa? Eh?
Tia mpenzi wangu, mbona sikuelewi?
Umefuata nini hapa? Umesahau nilichokifanya?
Ulichokifanya? Kwani nimefanya nini Danitria? Sikuelewi.
Nimekuambia hivi, umesahau kitu gani hapa kwetu?
Sikuelewi, unaniambia nini?
Ondoka.
Ndo?
Ondoka.
Tatizo gani lakini?
Nimesema ondoka.
Kuna nini hapa? Kuna nini?
Shikamoo baba.
Wewe kijana. Ukamruhusu aje hapa? Eh? Wewe.
Sijamuita mimi, baba kaja peke yake.
Sasa umefuata nini wewe? Majuzi umefanya nini hapa? Si umetuma mdogo wako aje anipige wewe?
Mdogo wangu? Mbona sielewi Danitria? Mbona mnanifanyia
Awalea nini? Nimepigwa hapa mimi, nimepigwa na mdogo wako wewe. Tena unakuja kwenye uwanja.
mdogo wangu?
Fuata kidogo na kueleza.
Sasa naomba basi mnisamehe. Naomba mnisamehe.
Nikusamehe kuhusu nini?
Sielewi kuna
Ondoka.
Kijana utatoka hapa. Nenda kabisa, sitaki. Sikutaki mimi.
Danitria, baba naomba basi mnisikilize. Naomba mnisikilize. Mimi sijafanya, sijamtuma mdogo wangu kuja kuweka vurugu hapa.
Wewe unaamini hiyo neno anasema? Nimsamehe na muamini? Unampenda eh? Na wewe unasemaje? Mwanangu unampenda?
Nampenda tena sana.
Unampenda huyu?
Ndio.
Basi sogea nikupe sharti moja tu. Mimi nitakupa sharti. Njoo hapa, unaogopa tena nini? Sema umempenda, mzigo wako sasa huu. Mimi nasema hivi. Kama unampenda mwanangu, umenikosea leo umenipiga. Umekataa kunipiga wewe. Basi nakupa sharti moja. Umuoe mwanangu. Nakupa siku hizi mbili uniletee mahari hapa. Umuoe mwanangu.
Sawa baba, nimeshukuru na kwa hilo naomba unisamehe. Kama mdogo wako amefanya hivyo, na mimi nitaenda kumwambia mwanangu. Kwa swala la kumuoa Danitria wala sikupe shida. Mimi nampenda na nitamuoa. Siwezi nikakuangusha baba.
Ah. Hapo sawa mwanangu. Sasa siku gani sasa itakuwa hivi? Mimi nasema siku mbili.
Ah. Sawa baba, usijali, tutakuja tutaongea.
Utaongea?
Ila usijali sana.
Haya. Sawa, siku ngapi hapa uleta mali? Mama. Basi nashukuru kama mnapendana.
Ah, baba.
Na baraka na wapa mwanangu, karibu. Umefika nyumbani, hapa ni kwenu.
Asante sana. Haya, asante.
Sawa baba.
Jamani.
Hiyo ni kwa ajili yako.
Basi nakuja.
Haya.
Karibu basi tukae mpenzi wangu.
Mimi Nafikiri sina muda wa kukaa hapa. Naomba tu unisindikize nirudi nyumbani.
Kwa nini? Jamani, hata kidogo tu.
Hamna, sijaja kukaa, nitakaa hata kesho.
Okay, basi twende.
Baba. Baba.
Naona ametoka.
Ah, utamwambia nimetoka.
Mimi Samsoni namthamini sana. Hata kwake pia. Sidhani kama leo anaweza kukosa kufika.
Lakini kweli shemu umemwambia?
Ah, mimi kumwambia nilimwambia kweli. Sijui kabano na nini leo.
Sasa mbona ana muda mrefu saaji?
Sisi tumsubiri tu.
Gharama ndio hivyo. Kwa hiyo hapa tutakuwa kama mwaka mmoja hivi.
Ila niambie mnaendeleaje nyumbani?
Hatujambo.
Kweli.
Okay, baadaye.
Sawa.
Msalimie na nimemkumbuka sana. Ah. Asante sana. Okay. Fumbo.
Aha.
Fumbo.
Naam.
Nimefika bwana.
Karibu sana. Ah. Mwana.
Ah, Fumbo.
Ah, karibu.
Sasa hizi habari?
Karibu.
Mambo?
Kiti hicho hapo. Poa. Niambie. Na msafara?
Fumbo. Hujapika?
Ah, mimi nishakula muda mrefu.
Bachelor mwenzangu.
Shemeji yangu alifika hapa tukala basi. Tukawa tumemaliza.
Okay.
Ah.
Za familia?
Salamu.
Mwana. Mimi ndo nimekupigia simu. Sawa? Na najua muda mrefu nakupa jumbe nyingi tu kwamba Priscilla anakutafuta. Kwa labda katika haya maongezi ya leo nahisi mtafikiana ni kwa nini anakutafuta na ni kipi kifanyike katika huko kutafutana kwenu.
Okay. Yeah, Priscilla karibu. Unaweza kuzungumza lakini Fumbo ameniambia kila kitu kukuhusu unachohitaji kutoka kwangu. Ila tu kwa ufupi mimi niseme sijaa tayari kuwa na mchumba kwa sababu mimi nina muda mchache sana tu hapa. Sijui wewe mwenzangu unasemaje?
Sawa, unachosema ni kweli, lakini ujue mapenzi ni popote, sio lazima eti labda kama uko kwa muda mrefu. Unaweza ukaja tu unakuja kutembea tembea huko. Na mimi nikawa tu kama mpenzi wako.
Kweli. Kwa ufupi upo tayari kuishi na mimi? Upo tayari? Okay. Bila tu kuponda muda kwa sababu nina kikao na kaka Donat. Nipo tayari na mimi kukuoa na wewe kuwa kama mchumba wangu, mimi kuwa kama mume wako, wewe kuwa kama mke wangu, kivyo vyote vile, imradi iitwe ndoa. Sijui nasemaje? Eti Fumbo.
Ah, nimependa sana. Nilikuwa nishachukia unajua. Nilifikiri labda mambo yameharibika.
Unasemaje Priscilla anakumbuka?
Aya, nashukuru na mimi pia nakupenda sana.
Kweli eh? Okay.
Leo leo na mnaanza jamani.
Vipi, umemwona?
Shikamoo.
Maraba, umemwona Samson?
Kaka Samson anachanganya akili yangu.
Umemwona?
Samson nimemwona lakini kaka Samson mimi nashindwa kumuelewa.
Umemwona?
Nimemwona lakini kaka Samson kumbe kuzunguka kote yupo kwa rafiki yake Jonas.
Huyu rafiki yake Jonas huyu.
Jonas huyu. Hapo unajua kama Samson nashindwa kumuelewa kabisa. Yaani Samsoni kwa kutuhangaisha kote kumbe yupo kwa Jonas. Afu kitu kingine kaka, Samsoni ametoka hapa, amefika kwa Mzee Musa, si cha ajabu amempiga.
Wewe
Hivi unaona vitu ambavyo Samsoni anafanya kweli?
amempiga mzee Musa.
Amempiga Mzee Musa.
Mbona Samsoni ananisumbua sasa?
Na hivi vitu wako ndio unamlealea Samsoni.
Mimi simlei Samsoni, nimwambie kitu gani? Kila kitu namwambia, kila kitu namkanya. Nimwambie Kigiriki, Kiebrania.
Sasa hapo unafikiri
Ngoja, ngoja, ngoja nimpigie simu. Maki asije kunichanganya. Samsoni itafikia stage mimi naanza kumpiga sasa kama mtoto mdogo.
na hivi vitu ndio unamwelekeza Samsoni kwa sababu wewe unafahamu vizuri mimi kwa Mzee Musa mimi Danitria tunapendana naye, ni mchumba wangu. Na pale mpaka Mzee Musa ananifahamu.
Ngoja.
Halo, Samson. Uko wapi? Eh? Uko kwa nani? Rafiki yako Fumbo ndo maana kuliko mimi. Nasema hivi. Njoo hapa nyumbani haraka sana. Samson, nakuomba njoo nyumbani haraka sana sasa hivi. Samsoni, kama mimi ni kaka yako nakuomba rudi hapa nyumbani sasa hivi. Nisije nikakufuata huko, nitamuonyesha huyo Fumbo wako vitu vyangu. Ananiambia nilikuwa kashughuli, nilikuwa kashughuli. Ana shughuli ya kunizidi mimi kaka yake.
Shughuli gani una upuzi wake anaofanya? Shughuli gani anazifanya?
Naomba ukae.
Afu mmenipigia simu ghafla tu.
Sawa. Wadogo zangu, kuna kitu ambacho kimeendelea mimi sikielewi. Na hususan ni kwako wewe Samson. Hivi Samson, kwa nini toka baba afe uniweki kwenye hadhi ya baba? Mimi ndo kakako mkubwa hapa. Kwa nini kila ninachozungumza wewe unichukulii kama jinsi baba alivyokuwa nakwambia?
Kaka, sikiliza niseme kitu kimoja. Tena unifuate kwa makini. Mimi nina kila sababu mia mara mia ya kukuheshimu. Lakini tu heshima yangu itapungua kwako endapo tu unapunguza ile kasi ya usia wa baba. Kwamba haufuati ule usia ambao mzee alituachia.
Nisikilize Samson, usiniingize kwenye usia wa baba. Hapa tuzungumzie usia wa baba. Nishazungumza sana kuhusu wewe na mchumba wa huyu Danitria. Hem, niambie kwa nini ulitoka hapa kwenda kumpiga mzee Musa babake na Danitria?
Ah, kumbe ndio maana mmenipigia simu na kuniita.
Kwa hiyo unaona ni kitu cha kawaida eh?
Ni cha kawaida.
Lakini Samson, sikiliza. Sisi hatujaja hapa kijijini kuja kuchafua majina, wala hatujaja hapa kijijini kuja kuchafua jina la mzee. Hivi anayokuuliza kakako ndo unamjibu kama ni ujinga?
Kaka yule mzee mimi nimefika pale namuuliza, mzee niambie mzee alikufaje na wewe ndio ulikuwa rafiki yake karibu. Nikamuuliza tu maswali.
Acha uongo. Kila kitu nimekijua. Umefika pale, umeanza mada zako kwamba mzee asitaki Danitria afike pale nyumbani. Wewe ni wa kumfukuza Danitria hapa.
Na isitoshe ulimpiga.
Sasa Danitria humu ndani atakuja kufanya kitu gani?
Atakuja kufanya kitu gani?
Atafanya kitu gani?
Kwa Danitria akija hapa anakufuata wewe.
Kitu gani sasa na mzee amekataa?
Unajifanya unajua kujitetea.
Mzee aliacha amekataa yule mtoto sio kuolewa katika nyumba hii, anza kufika hapa. Kaka tu.
Alafu sikiza Samson, naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane kabisa, tena ushike heshima zako.
Mimi kama nilivyo bora niende.
Sikiliza Samson, nijibu swali la pili. Kwa nini umelala siku mbili nje ya hii nyumba? Nani aliyekuruhusu kutoroka hapa? Na hizo tabia umetoa wapi?
Kaka, maswali yamekuwa mengi. Sawa? Mimi kulala kule lakini nyewe ndio chanzo cha mimi kuanza kulala kule. Sawa? Nyewe ndio chanzo cha mimi kuanza kulala kule.
Sasa Sale, njoo hapa Samson.
Kaka.
Sikiliza uamuzi wangu. Nasema hivi, kwanza leo
Alafu tena kaka nakumbuka kitu kingine. Kaka.
Danitria ndo mchumba wake Sale. Na wewe ukome kabisa, nikuone siku nyingine na yule nani? Yule wako ndo Priscilla.
Sasa sikiliza.
Sitaki kumuona tena Priscilla hapa.
Kaka, tutakuwa tumesahau malengo ya sisi kutoka mjini kuja hapa. Kama ni kuhusiana na Priscilla. Ni hivi Priscilla atakuja hapa lakini Danitria akikanyaga ndani ya nyumba hii kama ni marehemu mzee, kazi yako.
Kwa hiyo unabishana na mimi?
Utakuwa umekeuka madaraka.
Unabishana na mimi?
Unaona?
Sawa sawa, nakubali.
Samson, unaenda wapi?
We Samson.
Samson.
Na hivi vitu ndio unamuendekeza Samson kaka. Kwa sababu haiwezekani Samson sasa tupande akilini.
Samson. Samsoni. Mbona hivyo unafanya kazi gani?
Mimi napika.
Hujui kakako anakuja na mke wake siku ya leo? Jiandae sasa.
Sasa mimi nitajiandaa mimi bado napika.
Imekaa vizuri.
Sasa mbona mkunitaarifu kutoka jana?
Unatakiwa uwe smart. Mimi nilijua lakini unatakiwa uwe smart. Kwa sababu muda ni muda wanakuja. Na
Basi ngoja mimi nimalizie kwanza kupika afu
wakitokezea kule unaniambia tu.
mimi nipo jikoni sitawaona.
Tayari. Ndani tayari pasafi.
Nimefanya faster faster. Yaani mimi mwenyewe sikujua. Yaani kwa nini hamkunihusisha?
Swala la kukuhusisha Samsoni, wewe ulijitenga sana na ndoa ya kaka. Unasikia?
Okay, basi ngoja mimi nipike.
Lakini sio kitu kibaya. Kikubwa tu ni kwamba kaka yako siku ya leo amechukua mke na ndio kitu kikubwa.
Siamini leo kama nimeolewa.
Ila amini kwa sababu leo ndio imefika siku yetu ambayo tulikuwa tumepangilia. Na laiti kama ingekuwa tupo mjini, ingekuwa ni bonge la harusi, watu wangefurahi, wangekula, wangekunywa. Ila kwa sababu tupo kijijini, acha tu iwe hivi.
Yaani aisee, nimefurahi sana yani.
Twende tukamwone kaka.
Okay, poa. Twende.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu sana nyumbani. Karibu.
Asante.
Wakati. Lodi.
Ah, karibu.
Ah.
Oh.
Baada ya sasa.
Safi, karibu sana.
Karibu, karibu.
Ah, karibu mgeni wetu. Mpe kiti, mpe kiti.
Karibu, karibu.
Karibu, karibu, jisikie huru. Samsoni!
Ametoka?
Ametoka. Ah, yupo jikoni kule, yupo jikoni.
Ah.
Samsoni! Njoo, njoo, njoo haraka, njoo haraka. Da. Ah, se.
Unapo busy.
Karibuni. Hamna, sipo busy ndugu zangu, nipo tu kwa ajili yenu. Aise. Wageni tayari wamefika. Mgeni wetu ndo huyo.
Karibu.
Asante.
Aise.
Karibu. Mimi huyu hapa kaka.
Ah. Karibu.
Chukua sasa, chukua kiti akae. Utakaa wima.
Kwani kuna mazungumzo ya kutosha?
Ah,
Mimi napika.
nilitaka tu tupate fursa tumkaribishe mgeni wetu. Ni kwamba jinsi upo huru.
Asante.
Karibu sana, jinsi umeolewa, wewe ndo mama sasa kwenye nyumba hii. Unaona eh?
Ndiyo.
Na kiufupi ni kwamba hapa kijijini tutakaa kwa muda mchache, lakini maisha yetu ni mjini. Kiufupi na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, karibu karibu katika familia yangu.
Asante, nashukuru.
Mimi ndo kaka naelea familia na mwakilisha mzee Hamdi. Karibu sana.
Asante kaka.
Sasa kaka,
Na
mmeamua tu iwe hivyo tu.
Ah, Samson bwana. Mbona unataka kuchanganya?
Samson,
Nauliza ndo mmeamua. Si basi ni swali tu ndogo.
Ya, ndio hivyo kama jinsi unavyoona.
ndo hivyo, kaka yako ilibidi aoe.
Basi mimi napika.
Ila mheshimu shemeji yako wewe.
Umenielewa?
Ndio kaka.
Sale, mimi nipo nje na Samson.
Naam.
Karibu, karibu mgeni wetu.
Asante.
Haya, kwa hiyo nijisikie upo huru, hapa ndo nyumbani.
Atakuonyesha nani chumba chenu.
Kwa hiyo kuanzia leo utakuwa kama vile mama mwenye nyumba. Kwa hiyo jisikie huru kila kitu, upo free kwa kugusa, kufanya kile unachotaka.
Nashukuru sana mama.
Kuanzia sasa hapa ndo imekuwa kwako. Huru, hapa ndo nyumbani na kuanzia leo ndo utakuwa mama mwenye nyumba hii. Kwa hiyo kila kitu ambacho kiko hapa ujisikie upo free kwa kugusa. Kwa hiyo karibu sana.
Nashukuru sana mama.
Haya, twende.
Alafu kaka, mimi sijaona sana umuhimu wa kuendelea kukaa hapa. Mimi nimeshachoka sana hapa kijijini. Na sioni jitihada zinazofanyika kiundani zaidi kuonesha tu kwamba tunafuatilia kesi ya mzee aliyetuacha.
Eh?
Na mimi hapa yani pamenichosha kabisa.
Samson, Samson. Ina maana jitihada zangu zioni eh?
Hebu kaa kwanza chini. Wewe unasema salama.
Wewe ulitaka nifanye kitu gani hadi unielewe? Ulitaka nitembee na polisi mgongoni? Nitembee na polisi 15? Eh? Kila siku nafuatia kesi za baba. Hamkumuona Afande Jimmy hapa? Sasa alijuaje kwamba hapa ndo nyumbani? Mnatakiwa kuwa waelewa. Sio kuniuliza kila swali, mtaniuliza hadi nendaje chooni sasa.
Karibuni chakula.
Asante. Kaka tule achana kwanza na maneno ya Samsoni.
Wewe njoo.
Bwana uchukue chakula.
Unampa nani chakula?
Si cha kwako.
Sogea kwanza huku, unampa nani chakula?
Cha kwako.
Ina
Chukua chakula chako hicho.
maana wewe huli.
Achukue chakula chake, wewe usikii?
Wewe una matatizo gani Samson? Wewe chakula cha shemeji yako unakataa kula?
Lakini si nishagawaambia.
Samson, utanielewa hadi lini? Mbona hizo tabia umezizidisha hapa sasa? Eh?
Kaka wewe kula, achana na wewe kula chakula.
Achana naye, mwache.
Kula.
Nafikiri sisi tunakula kwa mdomo wake.
Mimi kaka nishagawaambia muda mrefu. Sasa mimi huyu mwanamke mimi siwezi kula chakula chake alichopika. Tena nasema mimi najiandaa kivyangu. Sawa?
Kula Salehe, kula. Tumbo yako, tumbo yake.
Mimi hii hali imenichosha. Yaani hizo mada ambazo mnazungumza sijui chuoni sijui nini. Kwa hebu angalia kaka ameshasema.
Sasa wewe unacho
Wewe kwanza upende kaka mimi sikuelewi. Haupendi kugawa mali?
Sikilizeni wadogo zangu.
Haupendi tutoke hapa. Sisi tunasoma. Wewe umeshamaliza na wewe tayari ni mfanyakazi.
Mali siwezi kugawa. Kistaili hii nahakikisha nigundue ni kipi kilichomtoa baba duniani. Baada ya hapo najua kila mtu nitampa kiasi gani. Sawa? Niachieni wadhifa wangu mimi kaka yenu.
ila unajua kila siku waga tu unaongea ongea tu tukuachie tukuachie, lakini hatuoni kitu ambacho unakamilisha. Mara masuala ya polisi, mara sijui unafuatilia. Natakiwa nirudi chuo nikamalizie mwaka wangu.
Kwanza mimi ningependa zaidi kusoma. Ikiwezekana rudieni chuo. Alafu masuala ya mali tutaangalia jinsi gani nitawapa mali yenu.
Amna.
Ni yenu. Lakini swala kusema kwamba mnipelekeshe leo gawa mali, leo nenda huko chuo, baba aliyemuua.
Kaka mwambie shemeji mimi sitaki awe ananipikia chakula. Mwambieni kabisa.
Tuajije kivyako vyako vyako.
Waache. Na shughuli zangu
Sisi tunaongea tu.
nitamwambia atakuja kutoa.
Alafu sitaki zile kelele kelele nikitoka napata maripoti kutoka kwa shemeji yako.
Lakini shemeji, hivi unavyofanya unaona unafanya vizuri? Yaani mimi nakupikia chakula, unaona mimi kama sina akili kweli?
Wewe ni wa kunipikia chakula? Wewe ni wa kunipikia chakula? Mpikie mume wako. Mimi ndo nilikuoa.
Kwa mimi nikiwa napika chakula sio nakuwekea chakula.
Full stop.
Hivi unajua ni mwanaume mbabe sana.
Mimi si mbabe lakini mimi sikupendi basi. Nini?
Okay, poa.
Nini shida?
Kwani kuna shida gani? Njaa njaa yako. Fanya tu nitoe.
Wewe uguse sahani yangu. Wewe! Shenzi wewe. Nitakupiga humu ndani wewe. Weka mipaka. Sawa? Nifyonza wewe.
Niache hiyo sio sana ule mleta humu ndani. Umesikia?
Tuletea watu ambao hawana mwelekeo. Ugusa sahani yangu ningekupiga. Mjinga wewe.
Priscilla, wewe unatakiwa kuwa jasiri sana. Mimi najua kwamba ile familia ya kina Samson haikutaki kabisa. Lakini pia kama ujauzito ni wa Samson, kwa nini usimwambie? Mimi sioni kama kuna shaka. Mapenzi yenu mlivyoanza hakuna aliyewaambia muanze.
Alfani Fumbo. Jina la Fumbo nakumbuka kumbuka.
Samson mwana. Karibu sana.
Oh baby.
Karibu. Na nyie ya kwenu hayo. Akiti basi, ukai.
Niambie. Za hapa?
Hapa ni salama tu, lakini kwanza afadhali kisi umefika.
Naona uko na shemeji yako.
Mimi naomba niwacheni kidogo kwa sababu Priscilla alikuja hapa muda mrefu sana kwamba nataka kuzungumza na wewe. Mkimaliza mimi nitikise, nipo ndani tu nimelala.
Okay, nakuja.
Haya.
Nakuja tulale. Niambie. Fumbo amesema na mengi ya kusema na mimi.
Ndiyo, nina mengi lakini kiufupi ni kwamba
Mbona unyonge sana? Unaniogopa? Niambie.
hamna, ila tu nataka nikwambie kuwa najua familia yako hainipendi. Najua hilo kabisa.
Wala alifichiki, lakini naomba ulipokee ili nitakalokuambia. Ningeomba Samsoni, mimi nina mimba yako.
Ha?
Na ningeomba unikubalie japo hutonioa, lakini nataka hata huyu baba ajue, huyu mtoto ajue wewe ndio baba yake. Nakuomba tafadhali.
Priscilla.
Samsoni, nakuomba tafadhali. Naomba unielewe. Sasa sijui hiki chombo nitakipeleka wapi kama wewe sio baba yake. Naomba nielewe. Naomba nikubalie, naomba niangalie Samsoni.
Priscilla, una ujauzito kweli?
Ndiyo Samsoni, naomba nikubalie.
Asante sana. Usiwe na mawazo sana. Nakupenda sana. Na huyo mtoto aweza kalelewa na baba mwingine tofauti na Samson mwana. Naomba tukae, naomba tukae. Unajua, nimependa sana kwa sababu huo ni ukombozi wa pale kwetu. Lakini pia nitaomba tu unipe muda niandae mazingira ya wewe kuishi pale nyumbani. Fumbo! Fumbo! Wai wai wai. La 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 la. Wewe Fumbo wewe. Jiandae. Twende center pale tupate kila mtu sijui kinywaji nini soda kwa sababu
Mnaanza makuzi?
ni mjamzito kwa sasa.
Ndo malezi hayo. Simameni basi nichukue viti vyangu.
Wewe ulikuwa umeshajua wewe.
Samson mimi sitaki utani wa hivyo. Lakini unajua sisi wengine hapa tutachekwa.
Beba bwana, beba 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 beba.
Lakini Priscilla si kazi yako hii lakini.
Ndio unatakiwa kuzoea. Kabisa unatakiwa kuzoea.
Muone.
Kaka shikamoo. Kaka nakusalimia. Nimemkuta Samsoni.
Pumbavu wewe. Mjinga sana wewe. Wewe mara ngapi nimekataza mdogo wangu Samsoni? Eh? Yule, sikiza wewe binti nikwambie. Yule ni mwanafunzi na bado anasoma. Sio kama nyie watu wa kijijini hapa. Alafu sio wazi yenu nyinyi watu wa porini porini. Iwe mara yako ya kwanza na mwisho kuja kumtafuta Samsoni hapa. Bado uko hapo eh?
Naomba nisamehe.
Iwe mara yako ya kwanza na mwisho wewe nikuone hapo nakuja kusema masuala ya Samsoni. Samson, ni mara ngapi nishakwambia kuhusu huyu binti?
Kaka ndio nini sasa hivi? Huu si ndio unyama huu kabisa huu?
Eh? Mimi nimependa unyama wewe.
Hivi unajua kama huyu ni mchumba wangu huyu?
Mage? Samson, uwe na heshima na uwe na adabu. Kitu gani mimi nimekuambia mara ngapi?
Ah, kaka.
Eh?
Unatakiwa kuwa na kiasi. Kesho kesho kutwa atakuzalia watoto.
Pita huko, pita ndani, atanizalia mimi ndio maana
Ah. Hata kama angekuwa baba, hata kama ungekuwa ni baba. Kiukweli baba singemwagia huyu maji.
mimi kila siku nikikwambia
Bora ungemfukuza tu. Umetenda nini?
unakosa kuwa mwelewa kila siku nikikwambia.
Ah, subiri sasa.
Wewe binti wewe. Wewe binti wewe. Ushamdanganya sana mdogo wangu hadi kwamba hataki tena kunielewa. Unaona?
Hatutaikalia kusikia sauti ya mtu mmoja hapa. Kila mtu ana sauti yake na kila kitu kinatakiwa kitekelezwe. Huyu hapa mtoto umemwonea. Bora hayo maji ungenimwagia mimi.
Unaenda. Unaenda.
Siwezi nikaendelea kukaa na wewe.
Eh? Samson.